Mtoto bwana, hichi kipigo ni kweli tulijua tutamfunga Azam, lakini sio kipigo hiki. Hiki kipigo kuna mtu alitakiwa apewe, yani ilitakiwa iwe 1-0 leo fainali, alafu 4 yule alopigwa nusu fainali. Lakini kwa bahati mbaya na yeye nilikwambia sisi tuna mpira unaitwa gusa unase. Gusa unase, Yanga hakufungi mpaka wewe uanze. Kwa hiyo Feisal kaanza atakuleta habari zake kwamba mimi ndo hapa hapa, tukamwambia wewe Yanga uijui, ngoja tukuoneshe kazi.
Na Fei nilikwambia kila ukimzungumzia lazima wafunge.
Kufunga sio shida, unajua sawa sawa kwamba wewe una shilingi 1000 mwenzio ana 10,000, ni watu wawili tofauti. Kafunga sawa, kapata nini?
Ndio tatizo.
Kapata nini?
Eh.
Mimi nina swali moja tu kwa Fei Jimmy, samahani lakini.
Kapata nini? Muulize.
Fei, sisi tumekulea. Alafu wewe ndio unawaponza wenzako kila siku. Zanzibar umewaponza na hapa umewaponza. Acha bifu na mashabiki, cheza mpira.
Lakini nyinyi ndio mlianza?
Aache bifu na mashabiki, acheze mpira. Yeye mpira ni kazi yake. Nimemaliza.
Hauzani kama mna motivate kufanya vizuri kwa sababu Feisal tangu ameondoka Young Africans amekuwa katika kiwango bora sana. Hajawahi kushuka.
Labda ni mimi niseme in a professional way kwamba shida kubwa ya Azam sio tu kwamba labda Feisal kwa sababu anapoingia kwenye mechi saikolojia yake inakuwa ni kubatwa na mashabiki. Shida kubwa ya Azam ni kwamba wao wanapokutana na Yanga, wao wanawaza kukamia kwanza kuliko kuingia kwenye mifumo ya mpira wa miguu. Sasa unapomkamia mtu alafu kamkuta mtu anacheza kwenye mifumo yake, lazima atakuadhibu tu. Unaona, ndio kitu ambacho kimetokea. Azam angeiheshimu Yanga leo, angecheza mpira wake, naamini Yanga kidogo tungepata ugumu kwenye kuwafunga. Hata kama tungewafunga labda ingekuwa 2-1 au 1-0. Lakini ukiona mtu anapigwa 4, manake hakutaka kuiheshimu Yanga, anataka kupishana.
Kakutana na Gusa Unase.
Ndio hiyo unakutana na gusa unase au push to start, lazima ufungwe. Na ukiona mtu kafungwa 4, manake style imebadilika kutoka push to start kwenda popo kanyea mbingu.
Popo kwenye mbingu.
Hii wanapigwa watu jeuri tu.
Wakina Hashim Ibwe.
Wote Hashim Ibwe na yule mwenzake Ubaya Ubwege, wote wanakula hivi kwa sababu ya ujeuri wao, lazima upigwe popo kanyea mbingu. Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi sasa hivi Yanga tuna timu iliyokuwa bora sana Tanzania hii. Ikitokea Yanga amepoteza mechi, basi ni kudra ya Mwenyezi Mungu, sio ubora wa hiyo timu. Umeelewa? Yaani Mwenyezi Mungu amuelewa hata mfanyeje Yanga mpati matokeo, ndio Yanga anaweza akakosa matokeo. Lakini pia kwa msimu unaofuata, labda tuwashauri bodi ya ligi pamoja na TFF, kama inawezekana, kama watapendezwa, kwa sababu kuweka nusu fainali, kuweka na fainali kwa ubora huu tuliokuwa nao ni kama tunamsumbua Pacome, ni kama tunamsumbua Aziz Ki, ni kama tunamsumbua Diarra. Wawaweke hawa watu kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Hawa wacheze nusu fainali. Sawa? Watakapopatikana huko mshindi mmoja ndo aje acheze na Yanga.
Mwananchi.
Umenielewa? Haiwezekani ubora kama huu unamchezesha huku, na ndio maana unaona sasa mtu kaingia hapo kwa hasira kapigwa goli nyingi kwa sababu tu ya kufikisha ujumbe Yanga hii ni bora kuliko timu yote hapa Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu, na wewe nilikueleza leo Yanga lazima mfunge Azam. Nilikueleza katika issue ya mbinu, lakini nikakueleza hata namna ambavyo hizi timu ninavyozitazama psychological. Yanga ameingia akiamini kabisa mimi ni giant, huyu ninayecheza naye ni underdog, lazima upasuke tu.
Prince Mpumelelo Dube katika mchezo wake dhidi ya Azam FC anafunga bao lake la kwanza.
Kama Prince Dube hatoumia ndo anakwenda kuwa mfungaji bora wa msimu unaofuata. Prince Dube atafunga sana. Prince Dube ni mchezaji ambaye hategemei kiwanja kimoja tangu yupo Azam FC, umeelewa? Lakini leo ukiacha tu Prince kwa kazi kubwa ambayo alioifanya leo, mimi binafsi nataka nimpongeze Boka. Si umenielewa? Watu wameanza kumuita Masai Boka kwa kazi anayoifanya.
Wengine wanamuita Mbuni.
Wengine wanamuita Mbuni. Kazi anayoifanya si mchezo mjomba. Ana kila sababu ya kuitwa fullback ya mpira. Ana zote B3 za mchezaji ambaye anakaa kwenye position ya ulinzi na ushambuliaji kwa wakati mmoja.
Twende ya kwanza hapo, B ya kwanza.
Ana ball brain, yani ana akili ya mpira kwamba anajua ni wakati gani natakiwa niwe wapi, ni receive niachie, sawa bwana. Hata nikisema nikimbie ni sprint, kama huu muda wa kupiga cross au ni kati nianze kuingia ndani na mimi nikaongeze idadi ya ushambuliaji, sawa. Lakini angalia balance ya mpira aliyokuwa nayo, umeelewa? Tazama control ya mpira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kabisa ni mchezaji aliyeenea katika kila Kwenye kila eneo ambalo mchezaji anatakiwa awe vile. Ndio fullback tunaweza tukasema sasa hivi anaweza kupata namba kwenye timu yoyote Tanzania, lakini anaweza kupata namba kwenye timu yoyote Afrika kwenye nafasi ile ya fullback. Watu walikuwa wanaamini ili uwe fullback lazima uwe mfupi. Boka leo ameonyesha kwamba fullback sio lazima uwe mfupi. Umeelewa? Kwa kazi kubwa ambayo ameionyesha siku ya leo. Kwa ujumla niseme tuna timu iliyokuwa nzuri, lakini kitu ambacho kimenifurahisha ni assist aliyoitoa Chama. Simba walikuja leo kwanza wamenuna kuanzia asubuhi baada ya kucheza umitashumta yao, wakaamini kwamba wakibaki Yanga atapoteza ili waweze kupata furaha. Yaani imefika hatua sasa hivi ili Simba apate furaha ni lazima Yanga aharibikiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu msimu mpaka tutakapomaliza Simba hawatakuwa na furaha. Sio, umeelewa? Kwa sababu wao hawawezi kupata furaha kwenye timu yao, wanategemea furaha kwenye timu nyingine ambazo zitacheza na Yanga ili Yanga apoteze. Sasa sisi tuwaambie kwa ligi za hapa ndani, ili uweze wewe kuchukua kombe la aina yote, basi bodi ya ligi au TFF watuandikie kwenye hayo mashindano yote, watuandikie si barua Yanga msishiriki ili wenzenu wapate. Ila kama Yanga tutashiriki kikanuni, Yanga lazima achukue. Umeelewa? Kwa hiyo hao wengine wanaotegemea furaha hizo hawatazipata milele. Kwa hiyo walitegemea Chama akiingia hatofanya yale mambo yake ambayo tumezoea kuyaona. Kweli Simba walikuwa wana enjoy kucheza na Chama. Leo ndo tumeona Simba walikuwa wana enjoy sana. Chama hatari.
Na nyinyi mmeenjoy.
Angalia tumeenjoy na sisi ndio tunamfaidi kwa sababu Chama kaja hana hata muda mrefu tayari kashanyanyua kwapa mara mbili. Ana kombe la Toyota, ana ngao ya jamii. Si umeelewa? Kuna watu hapo kule wana miaka mitatu hawana hata kijiko cha kunyanyua hawana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi binafsi tumefurahi, tumechukua mchezaji ameanza kuyaona mafanikio. Prince Dube alikuwa Azam, kafunga sana lakini bado anaonekana mchezaji mdogo. Umeelewa? Lakini tazama amekuja Yanga, hana muda mrefu kashaanza kuwa mfalme kweli. Hapa leo kapita na kijiji cha watu, kila mtu anamshangilia. Hii ndio aina ya timu ambayo sisi Yanga tulikuwa tunaitaka. Sasa ni kazi ya wanachama kuhakikisha kwamba na mashabiki wanasupport timu yao katika hali na mali. Tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa, michuano ambayo inatuhitaji sisi sote kwa fainali kama hii. Fainali kama hii ambayo wewe unajua sasa Yanga ipo kwenye ubora, bado unabaki nyumbani. Leo mashabiki wameniangusha, niseme ule ukweli. Wameniangusha. Fainali kama hii unabaki vipi nyumbani na unajua Yanga ipo kwenye kilele cha ubora? Sasa okay, leo tumewasamehe, basi kwenye michuano ya kimataifa wahakikishe wanakuja.
Shukrani.